As I told you, kutokea A-Town Arusha Tanzania, leo tuko na ELISHA JAMES, wenyewe wanamuita A-Town Veriona one more time. My man, kuna vitu vingi sana tunazungumza naye leo, utavijua kuhusiana na yeye na career yake and this industries. Kama tunavyomuona, it's a special day, my man. So, yeah, good. Kama kaa level, that's good. Kwa utulivu fresh kabisa, tumechill yani. Tunapiga story mbili tatu. Kwanza leo ni special day kwako.
Yeah. Today is my birthday.
Today ni birthday yako.
Yeah.
Leo bana, huwaga tunaga utaratibu wa kutaja tarehe sisi tukiwa tunafanya vitu vyetu kwenye television ama kwenye screen, kwa sababu tunaamini vinaweza vikaangaliwa miaka mingi ambayo inakuja, alafu mtu anaweza kaangalia siku tofauti, ili tusimchanganye. Leo ni birthday yako, inabidi to keep it real. Tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe 6 mwezi wa 6. Miaka kadhaa nyuma ndo nilizaliwa mimi.
6 6. 6 6, uogopi hiyo namba?
Sita baba. Ni namba za ushindi hizo.
Wanasemaga 6 6 pale kwenye Bible, 6 6.
Yeah, zikiwa tatu.
6 6 ni namba.
Lakini zinakuwa mbili.
Sasa kwani leo zinakuwa ngapi? Zinakuwa mbili leo. Tarehe 6.
Sita, yeah.
Okay, fine. Sawa. Noma sana. Lakini mwaka 2016 ilikuwaje?
Mwaka 2016, ilikuwa ni noma.
Kulikuwa kuna 6 3.
Mungu aliingilia katikati, kwa sita ya mwisho ikawa kule.
Noma sana. Bana, leo kama ambavyo tumezungumza ni special day kwako. Wewe umezaliwa hapa Arusha Tanzania,
Ya, mimi nimezaliwa hapa hapa Arusha Unga Limited.
Unga Limited.
Mtaa fulani unaitwa Mtaa Jaluo.
Unga Limited mtaa wa Jaluo. Arusha kuna mitaa ya Jaluo mingi.
Mtaa Jaluo mimi ninaojua ni mmoja, Bongonyo, kama unaijua. Yeah.
Okay, Bongo Nyo. Sasa ukiwa unaelekea Ngaramtoni pia kuna mitaa, kuna kituo kabisa pia kinaitwa kwa Jaluo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri labda kama inamaanisha kitu na nini, vitu kama hizo. Tuanze kuzungumzia kuhusiana na career yako. Maybe baada ya ndo hivyo tarehe 6 mwezi wa 6 dunia ikawa imebarikiwa kuwa na ELISHA JAMES, si ndio? Na baada ya hapo maisha yakawa yameendelea. Wewe ulijikuta vipi kwenye rap? Kwa sababu ELISHA JAMES status yako inafahamika ni msanii wa kurap na una biography ndefu kinoma. Hebu tupitishe hapo kwenye career yako kiufupi, yani ulianza vipi?
Kwanza kabisa sisi ni tulizaliwa watoto wa kwanza alafu wawili mapacha.
Mko mapacha. Kwa ndio maana watu wanakutaga pacha.
Pacha, yeah. Kwa hiyo sisi kwanza nyumbani tulimkuta baba alikuwa anapenda mziki, lakini ilikuwa sio mziki ambao tunaufanya. Ilikuwa ni mziki wa dansi ule na zile ngoma fulani za zamani zile. Kwa hiyo mzee wetu alikuwa yeye amejaza zile cassette, unakumbuka zile kanda, yaani kwenye kabati unakuta zimejipanga kibao.
Yeah, way back. Yeah.
Kwa hiyo tulianzia hapo kuwa karibu na mziki, umeona? Lakini sasa kwenye upande wa rap sisi tulikuwa na dada yetu ambaye ametutangulia. Dada yetu yeye alikuwa alipenda rap nyumbani, ambao walikuwa wanakuja na cassette, zilikuwa kuna ngoma ya Professor J, zile ya Mr. Two, albamu ya nadhani sijui ilikuwa albamu ya pili sijui ya Mr. Two.
Yeah.
Walikuwa wanakuja na zile ngoma sana.
Ngoma gani ambazo unazikumbuka labda wakati uko
Mbona nakumbuka ilikuwa ni ya Professor J, Chemsha Bongo.
Chemsha Bongo?
Anakuambia kwa kifupi nimekulia kwenye maisha kitajiri, wazazi walinipenda kanipa ile nalili. Yeah, kitu kama hicho.
Noma sana.
Sasa hizo sisi wakawa wanazikariri. Walipokuwa wamezikariri sisi tukawa tunavutiwa sana wakiwa wanazifuatilia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kutokea hapo tukaanza kuwa tunapenda kufanya, yani kuwa na mizuka hiyo ya kusikiza ngoma sana na kukariri na kuimba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenda shuleni tulikuwa ni watu wa kukariri nyimbo na kuimba mara nyingi sana.
Yeah.
Lakini ikafika wakati nikiwa darasa la 4, nikakutana na jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye shule.
Yeah.
Yeah, jamaa sasa hivi hayuko kwenye state nzuri kiakili, lakini yule jamaa yeye akawaga yeye anachana. Yaani alituambia anachana.
Yeah.
Sijui ni alikuwa ametoa wapi hiyo mistari, lakini alikuwa na mistari yake alikuwa anatupigia.
Yeah.
Tukawa tunaona huyu jamaa ni mnoma, yaani tunavutiwa, maana sasa tunaona sio tena kusikiza nyimbo za watu, lakini huyu msela ni ya kwake.
Yeah. Ni ya kwake ana flow ngoma yake.
Kutokea hapo sasa mimi tofauti sasa na pacha yangu, mimi na mimi nikawa mdogo mdogo napenda kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa natumia zile zile chorus za yule jamaa, lakini napiga verse freestyle. Nilikuwa sijui kama watu wanaandikaga, umeona?
Yeah.
Kufika darasa la 5 nikaanza kuandika mistari.
Yeah.
Tukakutana na jamaa wangu mmoja huyo alikuwa anaitwa Jabu. Hata sasa hivi anachanaga.
Still bado anafanya.
Bado anafanya.
Yeah.
Yule jamaa yeye kitu aliweza kunifanya mimi yani kuna namna naweza kusema ana mchango ni kwamba yeye alikuwa yeye familia yao baba yake ni mtu ambaye ndo mshabiki wa huo mziki wa sasa hivi.
Yeah. Okay. New school.
Kwa hiyo yeye alikuwa yani hata dress code ukimcheki nini amekula Timberland nini.
Yeah.
Yani amedress hip hop nini. Sasa kwa hiyo alikuwa ananipa hizo vibe.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini kuandika mistari tulikuwa tunaandika wote, lakini mimi nikawa niko serious zaidi. Maana yani naweza kusema kwamba mimi hiyo kitu ilinishika zaidi kushinda labda yeye.
Yeah.
Lakini tulikuwa tunachana wote. Ila mimi nilikuwa niko zaidi kwenye kujiandikia mwenyewe mistari nini nini. Nilikuwa sifikiri kama mtu anisaidie kuandika.
Kwa hiyo tangu kipindi hicho ulikuwa unaanza kuandika.
Nilikuwa naandika. Lakini nilikuwa sijui ipi ni hip hop wala ipi ni bongo flava.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ikaenda hivyo. Sasa ikafika wakati ambao hapo sasa tulikuwa ni kama mwaka 2006, 2006 hapo, 2005 na 6.
Yeah.
Ndio ile sasa nasikia ndo kina Joe anakuja, yani nasikia hizo ngoma za kina Joe za kina nani. Kwa hiyo nasikia watu wanaochana, naona nasikia wakisema hip hop hip hop, ndo nikaanza kufuatilia hip hop ni nini.
Okay.
Ndo nika connect dots na zile ngoma nilikuwa nasikiliza tangu zamani kwamba kumbe zile ni hip hop, kumbe za kina Professor J ni hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikaanza kujicommit kwenye kuwa hip hop.
Yeah.
Yeah, ndo hapo nilipoweza kuandika ngoma ya hip hop sasa.
Noma sana. Yeah, by the way, big up sana kwa hiyo historia fulani nzuri hivi. Umemtaja Professor J, umemtaja Mr. Two. Wewe wakati unakuwa, mimi naamini vijana wengi ambao nakutana nao sasa hivi wakati wanakuwa, ukiuliza wewe ulikuwa unamsikiliza nani, atakwambia nako tunako na nini. Wewe kwako ilikuwaje yani ulipokuwa ukikutana na vijana wenzako, yani machali wenzako, like yo, oye, mimi mistari yangu sana yotoa ni ya Professor J, lakini watu wako in love na N20, ilikuwa vipi maybe?
Sasa iko tofauti kwa sababu kipindi, yani mimi nilikuwa kwenye mziki nikiwa mdogo zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi ambayo ilikuwa ni hiyo akina Professor J na Kutunako ilikuwa hawafahamiki.
Ilikuwa bado haijaanza ku take over.
Lakini walivyofahamika sasa na mimi ikaja, unajua ile unyumbani kwamba sasa kumbe kuna watu wa kutoka nyumba tunakotoka wanaofanya.
Yeah. Yeah. Sawa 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 sawa, yeah.
Ambao mimi nilikuwa na mimi nilikuja kuwa nasikiliza sana ngoma zao.
Yeah.
End to End, Joh Makini ndo alikuja kwanza kwangu. Yaani nikiwa mwaminifu tu ilikuwa kwanza Joh Makini, kwa sababu pia Joh Makini ukifuatilia yeye alikuwa ni wa daraja mbili na mimi nimezaliwa huku mtaa Jaluo huku Unga Limited, kwa hiyo tuna relate.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kiasi kwamba yani naona kwamba kama mtu wa mtaa wa pili hapo amefahamika kimziki na anafanya fresh, kwa nini mimi nishindwe?
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa influence yangu ya kwanza. Lakini baada ya hapo ikaja level ya Arusha kwamba wasanii wa Arusha wote nikawa nawasikiliza.
Okay.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Na hivi ukiulizwa labda maybe katika top list yako, maybe hata top 5 ya wasanii wa Arusha, unaweza kuwaweka nani na nani kwa wasanii wa hapa Arusha? Yeah.
Yeah. Top 5 yangu
Nataka kuanzia new school ambao kwa sasa hivi maybe kama yuko ambaye unamfeel mpaka back in the days.
new school nitajiweka mimi hapa. Yeah.
Yeah, after tuambia kwa nini umejiweka hivyo.
Lakini pia new school siwezi kusema sana kuhusu wasanii ambao ni new school kwa sababu naweza kusema yani wa kuingia top 5 hamna, kwa sababu hamna mtu ambao ameshakuwa na mfumo labda ana album kadhaa, yani ambaye amefanya masterpiece tuseme.
Yeah. Yeah. Okay. Noma. Okay.
Wengi ni single single.
Single single, yeah.
Yeah.
Chin Bees yuko na album, tutakuja kuzungumzia baadaye. Turudi pale kwenye nani yangu.
Yeah. Yeah.
Au marapa watano au MCs whatever.
Yeah. Marapa watano. Yeah. Kwanza ataingia Joh Makini.
Makini.
Yes.
Kwa nini Makini?
Joh Makini kwa sababu pia kwenye story yangu nimekutajia.
Yeah, okay, sawa, fine, yeah.
Yeah. Alafu pia Joh Makini pia kwangu mimi, maana unajua mimi mpaka nikamjua huyo Joh Makini kwa ajili nilikuwa nasikiliza mainstream zaidi.
Yeah.
Nilikuwa ni mtu wa radio, wa FM.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi yeye ameweza kuweka vitu pamoja. Ameweza kutengeneza muziki, yani akatofautisha ile dhana tulikuwa nao, maana zamani ilikuwa kila kitu yani kinachoimbwa ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu.
Yeah.
Lakini ukiangalia Joe yeye amekuja na muziki ambao yani amesha eka kila kitu sawa, ikawa tayari kusikilizwa na mtu yoyote. Alafu pia Joh Makini pia ni mtu ambaye amestay relevant muda mrefu. Tangu nyimbo ya kwanza ya Joh Makini mimi namsikia, sijawahi kusikia Joh Makini ameshuka. Umeona?
Yeah.
Na pia Joe ni mkali. Yani let's put it that way. Yeah. Yeah.
You put in that way.
Yeah.
Not Yeah.
I put it that way, yes.
Okay, mwingine
Alafu kuna JCB.
JCB. Kwa nini JCB?
Yeah. JCB yani anavyosikiliza beat ni tofauti na watu wengine wanavyosikiliza beat.
Sasa.
JCB anadondokea tofauti na watu wanapodondokea. JCB pia ana mistari mikali, ana flow tamu.
Yeah.
Kama ukimsikiliza vizuri ukamuelewa, pia na ni mtu pia ambaye na yeye ana background ndefu ya kwenye hip hop.
Yeah.
Ukitaka kujua kama hip hop ya Arusha vizuri, ukiangalia Father Nelly alikuwepo lakini sasa hivi hayuko. Mtu ambaye utamtumia upate hiyo story vizuri na ambaye mimi namtumiaga kupata hiyo story ya rap ya Arusha tangu mwanzo ni JCB.
Yeah. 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 Kipindi hiyo. Sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna historia kubwa ya muziki hapo.
Yeah. Yeah. Alafu nikitoka JCB nako tunako naweka kundi moja wote.
Ah, okay.
Yeah.
Alright.
Alafu kuna Chaba brother pia.
Chaba.
Yeah.
Yeah.
Chaba. Chaba na Moplus mimi nawaweka pia pamoja kwa sababu ni mabrother kutoka mtaa wangu.
Hey, noma sana. Kwanza big up pia kwa kumtaja Moplus.
Yeah. Yeah.
Sijawahi kutana na mtu ambaye amemmention Moplus.
Yeah. Yeah. Sasa mimi nikuambie story, mimi mpaka siku ya kwanza namkubali Moplus ilikuwaga ni kwenye show.
Yeah.
Katika watu wanao deliver, Moplus ana deliver mbaya kabisa.
Yeah. Mo mbaya yani, by nature yani Mo ni mbaya.
Yaani mpaka ni mimi nilikuwaga kipindi hicho nilikuwa nikichanaga, yani nakunja sura, yani nachana yani na struggle, yani nikae, yani nisitoke.
Mo chanya. Yeah. Yeah.
Lakini nilikuwa namwangalia Moplus yani anachana kama ana enjoy, yani yuko hapo.
I man, I understand, naelewa.
Yeah.
Yes.
Nimeshafika 5 nadhani au bado?
Umefika tano, bado moja. Kwa sababu hiyo ulisema unaweka kundi moja.
Bado moja. Moja ni Jinako.
Jinako. Jino umeweka kundi moja.
Jinako nilishaweka na Kotunako.
Yeah.
Yeah, lakini G pia yeye anaweza kusimama mwenyewe pia kwa sababu Jinako pia ndo the most versatile.
Yeah.
Na mimi ni pia nimewahi kupenda kuwa versatile pia kwa ajili nimemsikiaga Jinako pia.
Yeah.
Nikaonaga kumbe mtu unaweza ukawa unafanya hip hop na ukaweza kubadilika badilika.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni special kwake pia.
Yeah, na speaking of kubadilika, tumeona siku ambavyo zinazidi kwenda, watu wengi wanakubaliana yani na maendeleo ya mziki. Wale ambao kuna wako watu walikuwa wanaona snitch na wengine bado wanaendelea kuona snitch, lakini wako watu wanakubaliana na maendeleo ya mziki. Tuzungumzie kwenye kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia pale kwenye new school. Ulisema hauwaweki kwa sababu hawana masterpiece, si ndio? Tunavyozungumzia masterpiece kwenye game ya Bongo Flava, tunamtaja mtu kama Mangwea, alituletea masterpiece for real kwa wale ambao tunapenda new school na nini tunafahamu, na ndio maana hadi leo tuna bang na mamikasi maklabu everywhere, kwa sababu tunaona bado inaendana na maisha yetu. Wewe unapozungumzia masterpiece kwa msanii wa new school ni kitu kama kipi? Kwa sababu nimeona wasanii ambao new school wako wenye album, yuko Country ana album, yuko Chinbizi ana album, unaona bana, au ni baadhi ya wasanii ambao wako kwenye mainstream pia wenye album. Wewe unawazungumzia vipi kwa mfano?
Kwanza kabisa sikumweka kwenye top 5 kwa ajili top 5 ni kitu special sana. Labda top 10 ningemweka.
Really? Nani kwanza ungemweka? Hao wote wawili?
Yaani kwa ajili tulikuwa tunazungumzia wa Arusha, ukaniambia Chinbiz, ni kwa sababu nilikuwa naongelea top 5 na top 5 lazima iwe inspiration.
Yeah. Yeah. Very special.
Yeah.
Sasa nakuelewa.
Lakini Chinbiz ni kama, yani ni kama mwenzangu. Yeah, yani hivyo. Lakini pia kitu naongelea ni kwamba unajua inabidi ifike wakati watu waweze kukuongelea wewe tofauti tu na kuongelea genre ya muziki wako.
Yeah.
Yani watu wakiongelea, labda wakiongelea ELISHA James, waongelee ELISHA James kutokana na vitu anavyo deliver, relevance yake kwenye society, waongelee pia ELISHA James kwenye kitu zaidi ya sound. Lakini wasanii wengi wa new school tukiwaongelea tunaongelea sound. Yeah. Mfano unakuta kwamba ni mtu anapiga trap, anapiga flow za new school, lakini wengi bado hawezi kusema kitu zaidi ya hapo.
Yeah.
Labda wanahitaji muda zaidi ili tuweze kusema zaidi ya hapo.
Yeah.
Na pia unaweza kuona hata kwenye audience unakuta labda ni vijana sana au nini. Yeah. Kwa hiyo mimi kwangu mimi mpaka nimweke mtu kwenye nafasi hiyo hapo, inabidi awe amefanya mambo makubwa zaidi na labda muda uwe mrefu zaidi.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Tuje tuendelee tena na maisha mengine. Tumezungumza maisha mengi sana. Turudi kwenye maisha fulani ya miaka kama 2010 pale, kipindi cha Kings. Sasa nataka tupite kipindi kile cha wakali, kwa sababu Mimi nilikuwa naamini ya mainstream ilikuwa inakuja kuwapokea Kings baada ya kuwapokea weusi. Kitu gani kilitokea? Maisha yalikuwaje kwa kipindi kile bana?
Yeah. Kwanza kabisa nikuambie story.
Kwanza tuanze, Kings ilikuwa yeah. Niambie hiyo story.
Yeah. Nikikupa story ndo utaelewa vizuri.
Yeah.
Sisi Kings tulikutana SUA.
Yeah.
Ilikuwa ni zile competitions za SUA. Kwa hiyo tulikuwa tumezoea kila siku ni wao watu tulikuwa tunashindana kila siku.
Yeah.
Yaani Rafu akipiga verse kali alikuwa, yani ilikuwa ni watu wengi, lakini ambao tumekuja kujikuta pia ni wale wale ambao ndo ilikuwa sana.
Ambapo alikuwepo nani na nani? Wale wale ndo wakaja.
Siwezi kusema ni wakali. Sio wakali.
Eti siwezi sema ni wakali.
Nikisema ni wakali itakuwa na brag, lakini ni hao tulikuwa tunakutana kila siku.
Yeah.
Yaani kwamba mtu ikiwa SUA Jumapili, yani mimi siwezi kukosa na fulani hawezi kukosa.
Ah, okay, siwezi, mimi ni mwanafunzi ambaye siwezi kosa darasa.
Na Rafu akichana, yani akiamsha, na mimi naona kwamba ninatakiwa niamshe.
Yeah.
Umeona? Alafu pia ni watu tumefundishana pia kwenye hilo hilo jukwaa.
Yeah.
Umeona? Kwa sasa mwisho wa siku sasa ilikuwa wale watu ambao wanashindanaga imefikia wakati sasa wao wamechaguliwa tukawa kundi moja, ambao hilo kundi sio sisi tuliamua kuliunga. Ilikuwa ni yani ni SUA ndio imechagua au Okoa Mtaa ndio imechagua kwamba huyu na huyu na huyu na huyu, kwamba ikatokea ushauri kwamba bana, mnaonaje mkiwa kundi?
Okay.
Kwa mkiwa kundi mnaonaje kundi lenu mkajiita majina kutokana na mitaa mnaotoka?
Okay.
Ndio ikawa Kijenge, Big na Dazi, yani ni watu ambao ndo tuko nao karibu.
Nani alikuwa anatengeneza, nani alikuwa anasema maneno? Okay, sawa.
Yeah. Ikatokea K Kijenge, alafu ikatokea Ngalimi, alafu na Sekei kule kwenye S.
Ehe. Sekei alikuwa nani?
Sekei Rafu MC, Ngalimi mimi ELISHA James au Pacha the Great kipindi kile, alafu na imebakiza Kijenge.
Ehe. Ehe. Yeah.
Kijenge ni Saitmo na Motra, ambao Motra ni Kijenge Moshono, Kijenge ya juu Saitmo.
Try the king. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo kundi tulikuwa hivyo kipindi hicho tukiwa tunafanya hiyo michakato yote, mimi nilikuwa nasoma Arusha, nilikuwa nasoma Arusha Seki.
Ah, mlikuwa bado ni wanafunzi.
Mimi peke yangu nilikuwa mwanafunzi.
Na.
Motra alikuwa ameshamaliza, mimi nilikuwa niko advance kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa hapo Arusha Seki.
Sawa.
Lakini baada ya hapo ina maana nikaenda chuo. Nilivyoenda chuo nikawa siko tena Arusha sana.
Okay.
Motra na yeye katika mishemishe moja na mbili akaenda Dar.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Kwa sababu tunajua kuna teknolojia, huwezi kuwa Arusha lakini wewe tuma vocal bana. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2013 ndo Kings ilikuwa. Yani kuanzia 12, 13 ndo Kings.
Yeah.
Lakini hapo naongelea sasa hiyo mwaka 2013, 2014.
Maisha yalivyokuwa.
Yaani sisi kwanza kipindi kile, siku hizi sisi ndo marafiki. Kipindi kile tulikuwa ni wasanii tuliokutana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, yani hatuna hiyo urafiki, yani hatuna hiyo kuundana kiasi hicho.
Chemistry ile sawa sawa.
Kwenye mziki tulikuwa tunayo, tukikutana studio yani usipime.
Yeah.
Lakini sio ile ya hivyo sana.
Ya ziada ile kulikuwa.
Umeona? Unakuta labda mimi na Motra tulikuwa tunachekiana. Yani hatukutani wote mara nyingi.
Sawa sawa.
Tunakutana mimi na Motra labda mimi na Rafu MC saa fulani, mimi na Saitmo saa fulani. Umeona eh? Kwa hiyo baada ya hapo pia ikawa sasa kila mtu yuko na mambo yake. Ndo mambo yakawa mengi sasa kusanyika, maana nyimbo nyingi tulikuwa tukifanya tunakuwa pamoja wote.
Okay.
Ilikuwa sio kwamba ni unaacha verse alafu mwingine aje kupiga verse, hamna.
Ah, ilikuwa sikiliza, kwa kila mtu anaonyesha ukali wake.
Ilikuwa tunafanyaga pamoja wote. Kwa kila mtu hapo kwa hapo.
Umekuja kwenye pointi nzuri sana. Ikafanyika mixtape moja kali kinoma noma. Ilikuwaje moment wakati mnaiandaa mixtape? Yaani mlikuwa mnakutana vipi wakati mnatengeneza zile ngoma zote? Mixtape ilikuwa na ngoma kali sana. Na kama hujapata time ya kuisikiliza mixtape ya Kings mwaka wote ule, muda wote ule, itafute hii mixtape.
Yeah. Mixtape ilitokea kipindi ya kurekodi mixtape ilikuwa ni muda ambao ndo wote tuko free.
Okay.
Yaani wote tuko free. Na hatukufanya muda mrefu.
Ilikuwa ni likizo, ilikuwaje?
Ilikuwa mimi nilikuwa nimemaliza shule, nimemaliza nani shule na watu wengine walikuwa wote wako, yani wako mtaani Umeona?
Wako available. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa yani tunakutana studio, tunaelewana kwamba bana kesho tunakutana studio jioni, tunakuwa tuko hapo wote.
Sawa sawa.
Umeona? Yani wewe wakati beat inacheza pale inakuwa kama Mnashindana nani aingize wa kwanza. Kwa hiyo chap chap utakuta mtu ameshakuja na verse, mwingine kaingiza, mwingine kaingiza, imeisha.
Wewe ulifanikiwa kuwepo kwenye ngoma nyingi, moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye ngoma nyingi sana kwenye mixtape. Na kuna wengine walikuwa wako kwenye ngoma chache. Na uzuri ni kwamba mmeniambia mlikuwa mnakutana wote tunaandika tunaandika. Ilikuwaje wengine wakaa kwenye ngoma chache, wengine wakaa kwenye ngoma nyingi?
Sasa kwenye kipindi tuna rekodi, ilikuwa tuna rekodi ngoma karibu zote tumekuwa tuna rekodi pamoja, lakini unakuta kuna ile labda kuna verse fulani haijakaa vizuri, au hiyo siku kwa bahati mbaya hayupo mtu fulani. Unakuta kama hayupo, ngoma tumerekodi labda ni verse tatu, lakini zimekuwa kali zote tatu, alafu tunaona kama sio lazima iongezeke nyingine. Ilikuwa iko hivyo. Tulikuwa tunafanya kazi kiurafiki, sio kimashindano. Kwa hiyo ilikuwa yani kitu kama imekuwa kali, imeisha, imekuwa kali hivyo. Kwa mfano nyimbo ya Mamluki. Ilitokea tu hapo biti imegongwa, mimi nilikuwa no verse tayari. Rafu na yeye akawa mrahisi ku come up na verse. Nadhani sijui Saitmo alikuwepo, lakini Saitmo siku hiyo hakuingiza. Sasa Saitmo baada ya hapo akawa na mambo mambo mengi, lakini ikafikia wakati tukakubaliana bana hii ngoma inabaki hivi hivi. Yeah. Na kusema kuhusu nyimbo zingine, ngoma zingine hazikukamilika. Yeah, ilikuwa yani ngoma tumepanga turekodi nyingi zaidi. Lakini ule muda ambao tuko free wote hazikukamilika zote. Lakini mwisho wa siku tukataka itoke, kwa hiyo ili itoke inabidi ziwe zimekamilika. Kama ni ngoma na verse mbili iwe ni imekamilika hivyo.
Okay. Haina shida. Mimi nataka tufahamu kitu kimoja. Kings ni wakali, yani mlikuwa ni wakali, yani ni wakali yani. Nani ambaye ulikuwa ukimwangalia unamuogopa? Keep it real, yani.
Yeah, for sure. Rafu MC.
Rafu mzee wa nimesema moja kati ya ngoma kali, yani ni masterpiece pia kwenye game ya Town ya Arusha Tanzania. Kwa nini Rafu?
Rafu bana kipindi kile yani mimi naweza sema alikuwa on his best level.
Yeah.
Alafu yani alikuwa ni mtu yani anaandika, yani alafu anadondoka. Unajua kabla ya hapo yani hata sisi wengi tulikuwa tuko kwenye kuchana yani umalize verse.
Yeah.
Lakini Rafu anadondoka.
Yeah.
Rafu ilikuwa hata jukwaani ukimwangalia, Rafu alikuwa ana move sana.
Alikuwa mbaya sana yani, yeah.
Ana move sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani kwa hilo yani haifichiki.
Yeah.
Iko wazi. Rafu MC yani alikuwa noma, alikuwa na influence kubwa pia.
Noma sana. Noma. We Elisha, wewe maisha yanaenda, siku zinazidi kwenda. Kwenye game yako sasa hivi ukijiangalia unajionaje? Unajiona ni bro, unajiona ni brother au unajiona uko kwenye level ya kawaida? Yaani wewe unajiweka kwenye level ipi kwenye game yako?
Kwenye game yangu mimi ni student.
Ni student. Jibu moja zuri sana. Kama wewe ni student kwenye game yako, unahisi ni kitu gani ama ni sehemu gani inabidi tuweke kitu sawa ili Elisha James aweze kufika mainstream? Kwa sababu sisi ambao tunajua mziki tunaamini wewe ni msanii wa mainstream. A-Town unafanya poa, unajulikana kila kona, lakini kufika zile level za kutoboa game ya Tanzania, kwa sababu inaumiza pale ambapo unasikiliza radio station alafu watu wanakuambia fulani ni MC mkali sana sasa hivi kwenye game, na wakati ni reality tunaamini kuna watu wakali ambao tunaishi nao.
Kwanza kabisa kitu ambacho kinanitofautisha mimi na watu wengine, mimi huwa I'm not going with the flow. I create my own flow. Umeona? Hasa ukiwa hivyo, ukiwa kwamba ni mtu ambao unatengeneza kitu chako, kitu watu wanatakiwa wakupe ni attention. Yeah. Ambao ni mara chache watu watakupa attention kwa ajili baadhi ya watu si wakosoi, lakini watu ambao wako kwenye nafasi kuna vitu wamezoea kusikiliza na wanapenda kuendelea kupata hivyo kutoka kwa wasanii wanaokuja. Hasa kwangu mimi sio fani wa hiyo kitu. Yaani mimi sio yule mtu usikie ni beat fulani zinashika sahihi ndio na mimi nikarukie sahihi. Mimi hata hiyo trap, mimi nimefanya hiyo trap kipindi ambayo sio muda ambao ndo attention ya trap. Ni kwamba tu ngoma labda hazikutoka kwa wakati au zilitoka hazikuenda sana.
Au inawezekana unachelewa kwenye somo la timing.
Hapana, na inakuwaga ni mapema, nimetoa kabisa mapema.
Yeah.
Lakini unakuta kwamba labda sahi kipindi hicho sikuwa kwenye hiyo nafasi ambayo naweza kuifikisha ngoma yangu hapo juu. Umeona? Lakini mimi niko design hiyo. Hata sasa hivi sitataka nifanye ile ambayo ndo Ndo iko kwenye timing labda biti za tempo fulani ambazo wanadondoka watu fulani. Hapana, mimi sio fan wa hiyo. Mimi napenda niwe na kitu special tofauti, lakini kinitambulishe mimi. Yaani mwisho wa siku mtu akisema Elisha James, isikike ile sound tofauti, isikike kila kitu kuhusu yeye ambacho ni tofauti na mtu mwingine. Sipendi tu kuwa considered kama group la mtu fulani. Ndio maana naweza kukuambia mimi ni msanii ambao bado niko kwenye ni upcoming, lakini kwenye mimi nikiangalia stats zangu, mziki wangu unasikilizwa na watu wa aina mbali mbali sana. Yaani inatoka kwenye mtoto mdogo inaenda kwa hadi mzee. Yaani unakutana na mama, na mimi nimeshakutana nao mara nyingi. Mama ambao sio mtaani kwangu, wala yani simjui wala hamna namna angeweza kunijua, lakini labda aliniona kwenye video. Ananiambia, mwanangu wewe unaitwa fulani, nimeona nyimbo fulani inaimba hivi na hivi. Ile nyimbo yako ni nzuri. Mimi hicho kitu kwangu kinani bless kuliko kitu yoyote, na inanifanya naona kwamba itafika wakati hiyo industry yote itakuwa inaniangalia hivi.
That's what's up. Una collection ya ngoma nyingi sana. Ipi ni ngoma yako kali ambayo mwenyewe ukisikiliza unasema yes, this I was rapping hapa nili rap?
Sasa mimi nina ugonjwa mmoja. Mimi kitu nikishakifanya kikiwa kimepita nyuma na siwezi kukikaunti ni best. Ngoma yangu best inakuwa ile ambayo bado haijatoka.
Noma sana. Oya, ana ngoma best bado haijatoka. Mimi nakuachia dakika kadhaa, anatupa freestyle, tuna switch location, still bado tuko na ELISHA JAMES.
Au sio?
Yeah.
Moyo safi ki Jerusalem, ukamaria sikumfunga dem. Msamaria na maneuver red, kuna njia zaidi ya kuzamia kuta ndefu. Kula leki, chuga rate, kalishanisha siri zao, funga belt, funga break, kibunda bank, drive slow 50 boomerang. Yeah.
Hey man, noma sana. Still bado tuko na ELISHA JAMES. Nimekuambia leo ni special day kwake, mshikaji kutoka Kings back in the days. Hivi Kings imeisha kwa hiyo.
Haijaisha maana hatujafa.
Ngoma haijatoka, hatujasikia ngoma mpya tena kutoka kwenu muda mrefu sana, miaka mingi sana, na sioni kama kuna project mpya ambayo inakutanisha tena.
Mimi naweza kusema kwamba yani sisi bado tupo, bado we keep in touch with each other, lakini ipo siku tunakutana tunapiga ngoma, maana sisi ngoma yetu ni lazima tuwe hapo wote. Sasa mara nyingi kila mtu yuko na mambo yake, lakini iko siku na saa ambayo haina jina ambayo tutakutana tutapiga ngoma na utasikia ngoma ya Kings.
Ikitokea ametokea Apollo mmoja amevunja hapo Merelani na nini, akadondoka mjini akasema oya, nataka mixtape nyingine tena kutoka kwa Kings ya moto sana. Hivi mnaweza mkachaji yani kama kiasi gani maybe?
Inategemea sasa, mimi sio msemaji.
Inabidi vitu vingine hata at least tujue. Kwa mfano, mnaweza kusema bana, ikipatikana hapo milioni 4, 5, 6 hivi nini, tunatengeneza kazi ya pamoja kama back in the days, labda mixtape 2 3 na nini.
Si tunaweza piga hata bure kwa ajili tukogo hapo.
Ai.
Maana huo muda kwanza wakati tunakutana na huyo Apollo tutakuwa tumeshakutana Kings wote.
Yeah.
Alafu tukikutana Kings wote ni michano tu.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa tu yani inabidi tuingie studio, labda tu equip tuwe studio hapo tupige ngoma, maana tukipiga ngoma tutakuwa tumepiga kwa ajili yake, tutakuwa tumepiga kwa ajili ya watu wengi.
Michano kama yeah. Yeah. Okay. Yaani nilikuwa nachofikiria ni kama mtu ambaye anahitaji kusupport. Unajua kama mimi by the way nimemiss ile vibe mimi na nakumbuka kuna mangoma ambayo nilikuwa nayapenda sana kuyasikiliza kwenye ile mixtape. Na nilikuwa nategemea pia miaka 10 ijayo tungekuwa tunaendelea kupata mixtape kutoka kwenu au album. Umeona? Lakini ni kitu ambacho tunakikosa. Tunajaribu kufiguring out tunaweza kuwork out ile tatizo vipi, si ndio? Yeah. So mbaya by the way. Tuendelee kuzungumza kuhusiana na maisha mengine. Unaionaje game ya mziki sasa hivi? Unahisi iko venye ambavyo inatakiwa kuwepo ama kuna kitu kimekosewa? Na kama kuna kitu hakiko sawa unahisi ni kitu gani maybe?
Mimi naona game haina noma, iko fresh, iko poa, kwa sababu unaona mtu anaweza akawa yuko YouTube tu na akawa msanii mkubwa, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa lazima upeleke media fulani, lazima upeleke media ngoma ipigwe afu ndo ueleweke, lakini sasa hivi unaweza ukatoa ukaenda YouTube ukafanya kitu, ila tu kitu ambacho kinaniuzi kuhusu game ni monotony of the sound.
Maana
Yani sound iko hapo hapo. Yani ukisikia ngoma fulani inapiga, yani biti zinagongea pale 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 pale. Sasa yani ile sio nzuri. Mi naona yani unaweza ukajikuta umeandaa show labda wako wasanii labda hata 10, lakini wote wanaoimba na wanaochana wote yani biti zinagonga pale pale, yani wote sound iko sehemu moja, kitu ambacho sidhani kama ni kizuri. Maana pia naona zaidi ni influence inakuwa ni ngoma za nje ya Tanzania ambazo zinakuja ndani ya Tanzania. Yaani unakuta labda ngoma ya Nigeria imekuja hapa imeshika, basi wasanii wanajiattach na hiyo ngoma ili waingie kwenye playlist. Ambao kwangu mimi naona kwamba playlist ilibidi ziwe iwe na vitu ambavyo ni iwe na variety, yani sound iwe iko tofauti tofauti. Hapo tutakuwa tuna enjoy muziki.
That's true, kwa sababu pia tunahitaji vibe nyingine mpya, yani experience nyingine mpya. Uandishi wako wa mistari umekuwa tofauti sana, yani ni mtu ambaye, kwa mtu ambaye anafuatilia rap ama ambaye amesoma maybe kidogo kuhusiana na hip hop au rap atakuwa anaelewa. Wewe uandishi wako wa ngoma ni vitu gani ambavyo huwa unafikiria ama unaviwaza pale ambapo ukiwa unafanya ngoma zako?
Kwanza kabisa mimi naandika juu ya beat on the track. Alafu
Ulishasoma kitu chochote kwanza kuhusiana na hip hop maybe kwenye uandishi na nini?
mimi siku zote, yani mimi hata sasa hivi hapa tulipo ni mtu ambaye, ndio maana nilikuambia sasa hivi kwamba mimi ni student of the game. Yani mimi bado na learn vitu vipya. Nikisikia hata rapa mpya ametokea, mimi nitapenda nimsikilize pia anasema nini, ili nijue mentality yake ikoje, nijue ni kitu gani kinafanya ule mziki wake unakuwa vile. Kwa hiyo yani mimi najifunza sana vitu vingi. Ndio maana pia nikakwambia ukija kwangu mimi ni beat kwanza. Beat inanipa idea ya ngoma, inanipa kitu cha kusema. Kitu cha kusema nakiandika kwanza rough. Umeona? Naandika yani kila kinachokuja, alafu napangilia kwa mfumo ambao ningependa uwepo. Umeona? Lakini mimi sio yule mtu wa kuingiza kila kitu kwa ajili kinadondoka, kwa ajili kina rhyme, kwa ajili kina vibe, hamna. Mi lazima ki make sense kwangu. Na nikisikia kina sound kama mtu yoyote, saa hiyo hiyo kimesha kufa hicho.
Noma sana. Tuzungumze kuhusiana na my favorite joint. Tunazungumza mziki, si ndio? Mi ngoma yangu ambayo naikubali kwanza ni Bang na Nako Tunako. Wewe unaichukuliaje yani ukisikia ngoma yako ya Bang na Nako Tunako?
Mimi nakumbuka hilo vibe lake mpaka ikatokea. Kwanza huwezi kuamini, Beng na Nakutunako mimi sijaandika. Sina mahali nilipowahi kuandika.
Mi nafikiri tunarudi kwenye kuzungumzia music tena, na sasa hivi naomba tuizungumzie ngoma ambayo mi naipenda by the honest kutoka kwako. Ngoma inaitwa Bang na Nako Tunako. Wewe ukisikia Bang na Nako Tunako unajisikiaje mwenyewe?
Mimi mwenyewe najisikia vibe sana. Naona kama vile lile vibe la siku ya kwanza nasikia hiyo beat, siku ya kwanza natengeneza hiyo ngoma, yani limekuaga lile lile linabaki kila ninapoisikia tena. Yeah.
Na Bang na Nako Tunako, tukizungumzia uandishi wake, kuna uandishi fulani wa kibabe sana ambao umetumika mle ndani. Process yake ilikuwa vipi kwenye ile ngoma?
Ngoma Beng na Nakutunako kwanza nakumbuka ilikuwa ni Kichakani. Kuna studio moja ya brother yetu mmoja ilikuwa inaitwa Kichakani. Tulikuwa kipindi hiyo tuko Dar sana, lakini tulirudi Arusha kwa ajili ya SUA. Hasa tukawa tunakuwa sana kwenye hiyo studio Kichakani, umeona? Ambapo sasa Dazi akawa amegonga biti kali. Na hiyo siku wakati tunatoka safari ya kutoka Dar kuja Arusha, tulikuwa tunasikiliza albamu ya Nakotunako. Umeona? Ambapo hiyo kitu nilikuwa nasikia hiyo vibe ilikuwa inanirudisha kipindi kile, kipindi tulikuwa mimi nilikuwa shule, nilikuwa sekondari. Umeona? Kwa hiyo sasa ile beat wakati imepigwa, yani nikaona kama mbona hii beat inafaa, yani mbona hii ni bang na yani inafaa kuwa ile vibe ambayo nilikuwa nasikia kwenye ile safari yote. Na ikawa kwenye timing ya hiyo beat kuna sehemu inafaa idondoke kitu kama bang. Dazi alivyokiweka kile kitu, ikawa hiyo ngoma imeisha. Baada ya hapo ikawa tu yani na improvise, chorus ikaja, verses zikaanza kudondoka, na sikuwa nimeandika wala, ilikuwa ni freestyle. Na mara nyingi mimi napenda kurekodi hivyo kwa sababu kwenye baadhi ya ngoma ambazo ni hype kama ile pale, yani inafaa na uwe kwenye hilo hype. Ili uwe kwenye hilo hype, ukijipa attention ya kuandika chini, kwangu mimi inakata. Kwa hiyo ilikuwa tu nafanya kukumbuka na create mistari miwili mitatu na dondosha.
Yeah.
Noma sana. Tukizungumzia masterpiece ya Bongo Flava, wasanii gani wewe unawataja? Mimi nimeshaona wasanii wakubwa tu wakiulizwa "Oya, masterpiece ya hii game na nini", kila mtu ana kwake anamtaja, wako ambao wanakwambia Professor J, wako ambao wanakwambia, wako watakao kwambia nani, watamtaja nani. Professor J anatajwa sana, Mr. Two pia anatajwa, Hashimu Mdogo pia anatajwa. Wewe kwenye masterpiece ya Bongo Flava?
Ambao sio ukweli kumuhusu yeye. Mr. Two ameongeaga hadi vitu ambavyo unaweza ona aibu kuviongelea kwenye ngoma, lakini yani haya ameongeaga. Yani unajua Mr. Two yani kama ile struggle, yani anaongea yani kwamba yuko na machizo yake sijui nini, yani ana kila kitu, yani ni msanii ambao ni authentic, imekuwa ni level nyingine ambao pia mimi nikiangalia ni ukweli kuhusu yeye, maana huwezi kuexpect Mr. Two angekuwa kitu kingine zaidi ya kuwa kiongozi, umeona? Kwa hiyo yeye ameweka chini, yani ameweka chini maisha yake kwenye huu muziki. Na mimi hiyo kitu na respect sana. Mimi naamini kwamba ili wewe ni hasa kwenye upande wa hip hop, ili wewe ni msanii, yani uwe ni mtu yani mwakilishi, inabidi uongee ukweli kuhusu maisha yako.
Haina noma. Nafikiri nitakuwa nakuuliza maswali, afu sitakuwa nataka yale ambayo nitakuwa nataka ufafanuzi, utakuwa unanipa ufafanuzi. Nafikiri tuko mwishoni kabisa, tunaelekea kwenye kumalizia malizia interview yetu, si ndio? Nitakuwa nakutajia majina ya wasanii, alafu majina ya wasanii na vitu, wewe utakuwa unaniambia kama ni each au ni each. Nitakalo kuuliza kwa nini, utanielezea ni kwa nini, sawa? Okay. Swali langu la kwanza, Tupac au Biggie?
Biggie
Kwa nini Biggie?
ana flow kinoma.
Kwani Pac alikuwa na flow?
Pac alikuwa na flow, lakini Pac flow yake nini iko hapo, lakini Biggie yani anaondoka, yani anaondoka, yani anakuchukua. Alafu pia Biggie ni kama alikuwa ana ignore anafanya yake, umeona?
Jay-Z, Nas.
Jay-Z.
Kwa nini sio Nas?
Kwa sababu Jay-Z yani sijui nimuelezeje maana ni mkubwa sana. Lakini Jay-Z ameweza kufanya biashara ya muziki kwenye level ambao msanii wa bongo yoyote akitokea akaweza kufanya hivyo, hip hop itakuwa ni muziki wa yani ambao uko mbali sana. Yani Jay-Z yani yeye mwenyewe ni biashara. Yani ameweza kujua maana ya kuidefine hiyo hip hop kwenye level ya biashara.
Okay. Simba Yanga.
Simba kwa ajili tu yani Simba.
Alikiba Diamond.
Diamond.
Hashimu Mdogo Mangwea.
Mangwe.
Kwa nini Mangwea sio Hashimu Mdogo?
Kwa sababu nitakuwa mnafiki nikisema Hashim Mdogo na kati mimi sijamsikiliza kiivo. Yani mimi Hashim Mdogo nimemsikia kwenye watu wakimuongelea. Lakini kutokana na umri wangu na nilipokuwa na nilivyokuwa, Hashim Mdogo yani nimemsikia kidogo sana. Yani sasa hivi yenyewe ukiniuliza tu yani nakumbuka kama sijui ni jingo, nakumbuka kama ngoma fulani ni moja kama sio mbili. Yes, sio kiivo, sio relevant kwangu. Ni mkali kinoma, ni mmoja wa waasisi, lakini kwangu mimi sio relevant kama Mangwea. Mangwea yani sana yani. Yeah.
Ai. Haina noma bana. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Wewe ni msanii ambaye unaweza fanya ngoma kwa ajili ya siasa.
Hapana kabisa.
Unaweza kubali kutumiwa na wanasiasa kwenye uchaguzi?
Siwezi.
Utapiga kura uchaguzi mkuu?
Nitapiga kura na napigaga mara zote.
Piga mara zote. Ukipata dakika 5 za kuongea na Watanzania, ukipata dakika 1 ya kuongea na Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia device yake yote, unamwambia kitu gani?
Tamwambia yani Tanzania aache kulalamika, afanye yani akazane, aongeze bidii, aache kulalamika. Usikubali kwamba mafanikio yako, usikubali kushindwa kwako kukawa ni lawama kwa watu wengine. Amini kwamba mafanikio yako au kushindwa kwako inatokana na wewe mwenyewe, inatokana na bidii zako binafsi. Yaani wewe kama unataka kuwa mtu mkubwa, hamna mtu anaweza kukuzuia. Watu watakuwekea vikwazo, lakini vikwazo vitakufanya utakuwa na akili, uta overcome, utapanda juu. Iko hivyo.
Noma sana, noma kweli mshikaji wangu. Bana, tunatokea town ya Arusha, Tanzania. This is how we do. Wanapaita Homeland. Homeland. Sakinade ni Sakinani, Arusha, Tanzania. One more time.
Subscribe kwenye hiyo button ili uweze kupata exclusive interview kutokea kwetu. Asante kwa kutizama.